Wanafamilia hao wanasema licha ya shtaka hilo, mwana wao alikuwa huru baada ya maafisa wa kitengo cha ujasusi kuweza kumchunguza kwa takriban siku 19. Tuweze kumsikiliza.
Mnyonge hana haki? Kwa nini? Naombeni msaada. Kwa nini serikali anatuonea? Kwa nini serikali tunanyanyasa sisi?
Alikuwa na brother yake ndo alikuwa amemchukua kwenye tuktuk. Walikuwa wamesema yeye ni agent wa Al-Shabaab, na wakamchunguza kwa siku 19, hawakumpata na makosa yoyote wala ushahidi wowote. Mahakama ikaamua aachiliwe huru na wakamwachilia tena, wakamchukua tena. Ndio ni mara yake ya kwanza. Majina yake anaitwa Mohamed Ngwedeli, umri wake ana miaka 36, driver wa matatu.
Na bila shaka familia hiyo itaweza kupata haki ama itaweza kujua ukweli kuhusiana na kesi hicho. Naam, tukiendelea ni kwamba kongamano la kimataifa la sita la chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani ambalo limefanyika katika Chuo Kikuu cha Pwani limeng'oa nanga katika Chuo Kikuu cha Pwani, ambapo wito umetolewa kwa taasisi kadhaa za umma ikiwemo mahakama kuweza kukuza lugha ya Kiswahili. Mwanahabari wetu Chacha Joseph na maelezo.
Rais wa shirika la lugha ya Kiswahili cha Ukidu Profesa Leonard Mukasa amesema kwamba anasikitishwa na hali ya kwamba licha ya kuwa Kiswahili ni lugha rasmi ya taifa, wengi hukwepa kutumia lugha hiyo na kujaribu kuiga lugha za kigeni. Akizungumza na waandishi wa habari katika kaunti ya Kilifi, amesisitiza kwamba kila mmoja anapaswa kujivunia kutumia lugha hiyo hasa katika mfumo wa elimu shuleni na vyuoni.
Kiswahili kimeanzia huku Afrika Mashariki. Tatizo ni kwamba ingawa ni lugha ya taifa, ingawa ni lugha rasmi, sisi wenyewe mitazamo yetu ndiyo ambayo haiendani na jinsi ambavyo tunaandika katika hata kama ni katiba. Kwa hivyo ni sisi wenyewe kujitolea kukitumia Kiswahili. Mara nyingi utapata kwamba Wakenya wengi wanasifia vitu vya nje, lakini vitu vya kwetu vinadharauliwa, na hapo ndipo ambapo tumeanzia vibaya, na huo umeelekea kuwa ndio mwelekeo wetu hata katika elimu. Elimu inajali zaidi vitu vya nje, lakini ukienda kule nje wale hawajali vitu vya nje, wanajali vitu.
Aidha, mwenyekiti wa idara ya lugha katika Chuo Kikuu cha Pwani Daktari Nancy Ng'oa amekanusha dhana ya kwamba watu wanaozungumza Kiingereza mara nyingi wanachukuliwa kuwa ni wasomi kuliko wanaozungumza lugha ya Kiswahili, huku akizisihi taasisi mbalimbali nchini kutumia Kiswahili kama lugha rasmi ya mawasiliano ili kusaidia katika kuikuza zaidi lugha hiyo.
Wengi huwa wanafikiria ukizungumza katika lugha ya Kiswahili wewe si msomi, lakini nataka kusema kwamba katika lugha ya Kiswahili tuna wasomi ambapo tuna ngazi mbalimbali, tuna shahada ya kwanza, ya pili ambayo ni masters, yani uzamifu, halafu shahada ya uzamili pia. Kwa hivyo tunaomba matumizi ya lugha katika mahakama ili mtu wa kawaida aweze kujinasua katika makosa fulani, kwa sababu mtu anaweza kuwa hana makosa lakini akashindwa kujieleza katika lugha ya Kiingereza.
Kadhalika, waziri wa elimu katika kaunti ya Kilifi Bi Rachel Musyoki amesema dhana ya kwamba lugha ya Kiswahili ni ya wasiosoma imepitwa na wakati.
Ningependa kuhimiza wananchi wa Kenya kwa ujumla kuweza kuchukua mambo ya Kiswahili kuwa muhimu, kwa sababu wakati umetupita pale tulipokuwa tukionekaniwa kwamba usipojua Kiswahili, usipojua Kizungu, wewe ni mtu ambaye huelewi. Lakini ningependa tu kuhimiza wananchi wa Kenya tujitahidi tuweze kuzungumza Kiswahili kwa sababu Kiswahili kimepitishwa nchi nzima, ni lugha ya taifa.
Nikiripotia.
Naam, na tukiendelea ni kwamba mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maendeleo ukanda wa Pwani Mohamed Keinan amesema mpango wa kukusanya rasilimali eneo la Pwani ndio utakaosaidia ukuzaji wa miradi kadhaa ikiwemo mradi wa unyunyiziaji maji pamoja na mabwawa yatakayokuza kilimo biashara. Mwanahabari wetu na maelezo zaidi.
Youth representative Women representative, and our purpose of us gathering today here is to go through the regional development policy documents so that we can, through this participation, make any addition and subtraction from this draft. This draft can later become a final draft for the purpose of implementation. It guides on framework, it guides on partnership, it guides on resource mobilization. Then this is a policy guideline that's going to guide on very, very many different levels. The resource mobilization is one of the many guidance the project is going to guide.
But for the coastal area, we have had ours today in Malindi, and we trust at the end of this session, we are going to have a very waterproof and tight-proof kind of document that will be presented now for final adaptation, and we know then that will form basis of the operation of the regional bodies.
Wa Baraza la Magavana Martin Wambora amekutana na wadau wa afya wakiwemo maafisa wa KEMSA, mawaziri wa afya ama wawakilishi katika Wizara ya Afya, kaunti zote 47 na kamati ya bunge pamoja na ile kamati ya seneti katika mji wa Mombasa ili kuweza kujadili masuala ya afya nchini na jinsi ya kuboresha sekta hiyo kutokana na ongezeko la virusi vya korona. Victoria Ndoro na taarifa hiyo kwa kina.
Ni kwenye mkutano uliowaleta pamoja wadau mbalimbali wa afya ikiwemo viongozi wa kamati ya bunge, wawakilishi wa Wizara ya Afya, maafisa wa KEMSA, viongozi wa wahudumu wa afya katika serikali za kaunti na zile za kitaifa pamoja na maafisa wa hazina ya fedha katika kaunti ya Mombasa. Kwenye kikao hicho kilichoongozwa na mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora, kulikuwa mahususi kuzungumzia sekta ya afya.
The forum brought together governors, CECs of health, chief officers of health, Minister of Health officials, members of parliament from National Assembly and the National Senate, members, representatives of CAF, County Assembly Forum, Commission of Revenue Allocation, and KEMSA were all represented. The forum interrogated the policy and legislative barriers that have created hindrances in the implementation of devolved health services with a view to coming up with the ways to address them.
Wahudumu hao walitengeneza mkataba ambao utaweza kuwasaidia kutoa vizuizi vinavyokumba sekta ya afya. Vilevile wamesifia mfumo wa ugatuzi kwa kusaidia pakubwa katika kuleta maendeleo nchini. Hata hivyo, mwenyekiti ameongezea kuwa serikali za ugatuzi pamoja na serikali kuu zitazidi kushirikiana ili kufanikisha mikataba iliyowekwa.
National government to restructure budget making process to enable adequate and timely participation of county governments in the generation of national budget policy statement and sharing the equitable revenue. Actors, COG, county government, Parliament, National Treasury, and CRA.
Serikali aidha inalenga kutumia mfumo mpya wa kidijitali ili kuimarisha huduma za afya zinazotolewa kwa wananchi.
County government will, in the next budget cycle, adapt a model law for the facility improvement funds to ring fence funds for health services. All the levels of government will support the enforcement of National Hospital Insurance Fund reforms in the following areas: beneficiary management, benefits management, healthcare providers management, digital transformation, which is taking too long, organizational transformation, and 5, positioning National Hospital Insurance Fund as a strategic purchaser in line with the Kenya Health Financing Strategy. Actor.
Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Victoria Ndoro.
Training. In postgraduate training of doctors, they are not.
Namna tukielekea kwenye masuala ya kisiasa ni kwamba naibu wa rais Daktari William Ruto ameandaa kikao na wadau wa chama cha UDA kaunti ya Nairobi ili kunadi na kuwapa matarajio yake iwapo atafaulu kuingia Ikulu mwakani. Katika hotuba yake, Ruto amedai kuwa hatua ya kushinikiza viongozi wengine kutoa uongozi wa taifa ni mbinu ambayo huenda ikagawanya Wakenya zaidi. Tuweze kumsikiliza.
Sababu Nairobi is a hustler city. Mahasla wa Nairobi ndio wataamua kina nani wataongoza Nairobi na kina nani wataongoza Kenya. Kuna watu wamezoea kutupanga kwa vyama ya kabila hii na kona ile na kijiji ingine, na hiyo siasa ndio imeturudisha nyuma miaka nyingi. Mtu anaambiwa mtu wa jamii hii ni adui wa mtu wa jamii hii, mtu wa jamii hii sio mtu wa jamii ile, na mnaishi pamoja estate moja, na tunaishi pamoja city moja, na tunaishi pamoja nchi moja. Wale wametuzoea kutupanga katika siasa ya ukabila na mambo ya kona hii na kona ile na chama hii na chama ile. Sasa mahasla wote wa Kenya wameungana na wamesema hatupangwingwi.
Barabara ni wazi na mnajua. 2017 wakati Jubilee ilikuwa inafomiwa, walizunguka kila mahali, naibu wa rais na president pia wakisema 10 ya president na 10 ya Ruto, si ndio? Kama sisi Waislamu, na najua nchi yetu ni nchi ya dini, na nyinyi pia mnajua kama wewe si Muislamu pia mnaamini Mungu, si ndio? Lazima hiyo 10 ya Ruto tutatimiza. Na nyinyi mnakubali, si ndio?
Kwa hao viongozi wote nimeona, sijaona kiongozi mwenye anatuelewa, anatupenda, anatushika na atasimama na sisi kutekeleza maendeleo na kazi za Nairobi kama His Excellency William Ruto.
Na mambo ambayo tunasema agenda ya UDA, agenda kubwa inaitwa bottom up. Hii ni economic model yetu. Tu empower wale watu kwa chini, sisi tukisonga mbele. Sitaki kusema mengi, lakini
Na tukielekea kwenye michezo ni kwamba uwanja wa Tononoka katika kaunti hii ya Mombasa uko katika hali ya ukarabati baada ya runinga ya Boss kuangazia hali yake. Mwanahabari wetu wa michezo Collins Zewedi ametembelea kiwanja hicho na hii hapa taarifa yake.
Baada ya runinga ya Boss kuangazia uwanja huu wa Tononoka siku chache zilizopita, hivi ndivyo hali ilivyo katika uwanja huu kaunti ya Mombasa. Shughuli pevu ukiwa ni ukarabati baada ya uwanja huu kutumika kama soko mwaka uliopita. Msambao wa virusi vya korona ndio uliopelekea soko kuu la Kongowea kuhamia hapa na kusitisha shughuli za kimichezo eneo hili kwa zaidi ya mwaka mmoja. Collins Maina ambaye ni mkazi wa Tononoka anapongeza shughuli hii huku akisema utaweza kusaidia visa vya wizi unaotokana na watu wasio na kazi ya kufanya na kushinda mahali hapa.
Kwa majina naitwa Collins Maina, mimi ni mkazi wa hapa Tononoka. Itakuwa imepunguza wizi na pia idleness. Ukiangalia watu wengi wenye wamepolea hapa saa hii mchana, wengi ni wenye hawana kazi ya kufanya, ni labda.
Nyakibe Ogero anaongeza kuwa utasaidia vijana katika michezo ambayo ni mojawapo ya shughuli vijana wengi hujihusisha nayo katika kaunti hii ya Mombasa.
Okay, I'm Nyakiba Kelvin Nyegero. The Tononoka field, as you can see, under construction, nafanyiwa renovation. It's going to be of great benefit to us, mostly youths. Most of us, or most of the youths, we do empower on sports, majorly on sports activities. Previously, the field over here was not good for sporting, but I think the government of Mombasa County, because of wameona vile ambavyo sisi huwa tunapenda sports sana. So majorly it's going to benefit us through sports, various sports activities that we do undertake we as youths.
Yusuf Ahmed ambaye ni mwanabiashara karibu na kiwanja hiki anapongeza kaunti ya Mombasa na kusema kuwa vijana sasa wataweza kujiepusha na madawa za kulevya.
Kwa majina naitwa Yusuf Ismail Ahmed aka Reporter. Mimi ni mkazi wa Floringi Tononoka Bondeni Ward. Uwanja huu wa Tononoka, kwanza napongeza serikali yetu ya kaunti, gavana wetu Hassan Ali Joho na mzee mchapakazi Tofik Balala. Kuwa utaboresha maisha ya vijana kajili wataacha mihadarati, kukaa ovyo, mambo ya kunyang'anya watu watawacha, maanake watakuwa jishughulisha na mambo ya mazoezi.
Huku uwanja huu wa Tononoka ukiwa katika hali ya ukarabati, ni matumaini ya vijana katika kaunti ya Mombasa kwamba kupitia uga huu utawezesha kukuza vipaji vyao. Zewedi Mangeni Collins, Boss.
Naam.